Aliyeko mbele yangu ni mume wangu.
Rudia tena, huyo anarekodi alikuwa anafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Eunice, aliyepo mbele yangu ni mume wangu anaitwa Livingstone Wilbert. Tuko mbele ya madhabahu hii kumshukuru Mungu kwa hatua tuliyopitia. Tulianza nyumba yetu kujenga mpaka tukafikia kupaua. Nilikuwa nachukua vitendo vya imani hapa, baba akisema leteni maji, mafuta. Kuna kipindi maji aliletwa alikuwa amekaa madhabahuni, nikawa nimechukua. Nilivyochukua nilitoboa ile chupa pale hivi, nikawa nanyunyiza. Kila siku usiku kabla ya kulala, mume wangu anaenda ananyunyiza, nikileta fruto kabla hatujalala anaenda kunyunyiza. Namshukuru Mungu, tulipitia mateso, lakini namshukuru Mungu ametutendea, tumejenga nyumba yetu na sasa tumepaua. Sifa na utukufu namrudishia Bwana. Pia namshukuru baba, namshukuru mama pia kwa maombi yake. Asanteni.
Mpe mwanaume wako maiki kama anakuita.
Bwana asifiwe. Ni ile tu mke wangu aliyosema.